Elburgon. Nĩ inyuĩ aya mumerete ũũ, mumetokea hivi. God is good and all the time. Sasa sisi tumefurahi sana kufika hapa na kuwa na mheshimiwa rais siku ya leo. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati tulikuwa tukiwatembelea, tukitafuta kazi ya upresident, ya ugavana, ya useneta na ya MCA, MP na hiyo yote. Na Mheshimiwa Ruto akasema akiwa mkimpea hiyo kazi, nyinyi kwanza watu wa Kasarani. Mnakumbuka? Do you remember? Leo wako na sisi, hayuko na sisi. Yeye ni kusema na nyumba mumeziona hamujaziona. Nĩ muĩ kaingĩ mugaga atĩ nĩ mũrahenio. Si nyumba mumeziona? Si nimepitia St. Clair na manyumba nimeona. Na pale Mishinda tena tumepitia tukakuta, tukaona zile social housing zimeanza. So that nyinyi wenye mmeishi pale Kasarani, pale Eastleigh, pale Mastima, at the end of this muwe mumekuwa settled. Na tena amesema hayo maneno ingine mtaongelea. Si hapo ni sawa? Mutikihurire Ruto makofi. Kenya si imekuwa na independence miaka mingi sana. Kuna mtu ashawahi kumbuka Elburgon kama Mheshimiwa William Ruto? Kunaye? Sasa tumeenda pale na pale Mishinda tunasikia magorofa ni 14 gorofas and above. Kuna siku mlifikiria Elburgon inaweza kuwa na hizo magorofa? Si tumeishi kuishi penye sio pazuri sana. Kwa hivyo mimi kama your governor wa Nakuru County, ndio maana huwa mnanisikia nikisema tushikilie Mheshimiwa William Ruto ili aweze kutufanyia kazi. Si hapo ni sawa sawa? Hapo iko sawa? Haya, wacha ni recognize MCAs wenye tuko na wao hapa, wasimame tu penye wako. Asanti, asanti sana. Thank you, led by our area MCA. Sasa pia Mheshimiwa President, kuna shida ingine sana kubwa hapa Elburgon, because pia tukikuona unatusaidia kupata suluhu ya some of these issues, si ndio hiyo shida eh? Eh? Hiyo itakuja, hiyo inakuja. Ngojeni tu kidogo, mtulie, naenda taratibu, si ndio hiyo? Pana shamba pale ya railways, Mheshimiwa President, na sisi tunataka tukiwa na wewe tuongee pamoja, tusaidiane, tuweze kupatiwa hiyo shamba kama county, tuweze kujenga stage ya hapa Elburgon, na pia hata maybe market ya nguo na zile zingine, si ndio hiyo? So that tuweze kudecongest hii town ya Elburgon, si ndio hiyo? Sasa mabarabara Mheshimiwa MP ameyaongelea, na najua tuna zile tumeongea sana miaka mingi, lakini pia tunaona zenye zimetangazwa na tungeweza pia kusema hiyo kama Salgaa, Elburgon, Mariashoni iweze kuwekwa lami, lakini Mheshimiwa President atakuja ataongea, si ndio hiyo? Kwa sababu Mheshimiwa MP ashataja. Na pia as tunaendelea kupata hizi affordable housing, pia Mheshimiwa President, ikiwezekana tutaomba kama ni hawa KMTC pia waweze kupata hostels huko. Kama ni hapa penye tuko leo tuweze kupata nini? Hostels. So that watoto wetu waweze kukaa kwa shule vizuri without having to lease or rent outside of the school for the safety. Kwa hivyo hiyo itatusaidia sana. Mheshimiwa William, Mheshimiwa President, pia sisi tuseme asanti. Na niseme asanti kama Nakuru, yaza kama Nakuru County, kwa sababu mkiwa hapa Elburgon, mkiwa pengine mmetoka Molo, mnaweza fikiria ile kazi tu President William Ruto amefanya ni hiyo yenye tumetaja ya housing, ya hii affordable housing St. Clair na Mishinda. Lakini nataka niwaambie hizi housing, affordable housing ziko Bahati zimefanyika hapa Elburgon, mnaona zinaendelea, huko Naivasha zinaendelea, pale Kuresoi zimetangazwa pia, Rongai imetangazwa, Nakuru Town East ziko, Nakuru Town West ziko. Kwa hivyo nataka tu appreciate ile kazi Mheshimiwa William Ruto anatufanyia hapa kaunti ya Nakuru.
On top of that, tulisema wakati tulikuja kwenyu tukitafuta kazi, tukawaambia kazi ni kazi ni kazi, si ndio hiyo? Na tukasema ni vizuri penye mnafanyia kazi iwe mahali iko na dignity. Na ndio maana ameleta, ametusaidia, tumeshikana pamoja ili akatuletea hizi modern markets. Na najua tuna moja hapa Elburgon, Mheshimiwa President, pia hapo tutasema huyu contractor afukuzwe site. Ameshindwa na kazi, si ndio hiyo? Lakini wewe ulitupatia market, ukatupatia financing. Ni contractor amefanya nini? Ameshindwa na kazi. Lakini nataka tumtoe hapa tusaidike ili soko iweze kujengwa na nyinyi muweze kurudi kwa soko. Na on top of that, kuna pia soko kila kona, hizo modern markets. Na nikisema modern markets, ziko na cold rooms kwenye kama unauza nyanya, unauza samaki, unauza vitu zitaharibika, ziko na cold rooms, ziko na stima, ziko na security, ziko na maji. Hata wale wamama kama mimi wamepata watoto hapa karibuni, kuna hata room ya kunyonyeshea watoto. I'm talking about a complete nice modern market. Sawa sawa. Na pia hizo Mheshimiwa Ruto ametupatia huko Kuresoi, huko Bahati, huko Subukia, huko Gilgil, huko Naivasha, hapa Elburgon, Molo. So ziko mingi. So kwa hivyo kazi ya national government katika hapa kwetu Nakuru County ukweli inaonekana, na ndio maana tunasema tushikilie Mheshimiwa President aweze kuendelea kutufanyia kazi. Sawa sawa. On top of that, kuna ile barabara imetusumbua miaka yote. Tumeishi kulala kwa barabara, na hiyo ni ile Rironi Mau Summit. Sasa pia Mheshimiwa President atatuambia hapa, lakini amesukuma, naona imekuja kuwa. Sasa President na amekuwa kwa kazi miaka 3, wĩra ũcio wothe nĩ mũrona ta atarutĩte wĩra? Na githĩ ndarutĩte wĩra? Mtashikilia William Ruto? Si nione hapa Elburgon, nione leo mimi. 2 terms za William Ruto, 10 bila break za William Ruto, si ndio hiyo? Kwa sababu kazi anafanya. Na sisemi hivyo kama slogan. Unajua kuna wengine wanaleta zile maslogan, wanasema tu sijui nini, sijui nini, lakini sisi tunashikilia William Ruto kwa ile kazi amefanya. Pia mlipotupatia kazi, fertilizer, nyinyi ni wakulima. Fertilizer, bag moja ya fertilizer ilikuwa 7,000 shillings. Saa hizi fertilizer ni 2,500. Na sisi kama county tumewaletea hapa so that you don't have kwenda Nakuru town kuichukua. Kwa hivyo, na mnaona mvua na yeye Mungu ametupea mingi. Kwa hivyo chakula ni mingi. Tuli arathime kana tutiri arathime? Si kunaendelea vizuri? Sasa pia Mheshimiwa President, na hiyo tutaendelea kufanya pamoja na Waziri Alice na ministry yake, kuna issue za caveats katika hii kaunti yetu, especially upande huu. Na kama hapa najua tuna issue ya caveat pale Kapsita. Na pia kuna pale Chepakundi, Olenguruone. So those are issues that we continue to push. Zingine zilishatolewa na tunaendelea na process, lakini tunataka tumalize hii kazi ili wananchi wa Nakuru waweze kuweza kutumia mashamba zao vile wanataka kutumia without the caveat. Sisi kama kaunti hapa Molo, hapo pale Molo level 4 tumeendelea na kazi, iko 90% completion sasa. Hapa Elburgon level 4 maternity iko complete sasa, ni kuequip. Na najua PS Hinga tuliongea maneno ya kusaidia in upgrading of Elburgon Hospital as you're doing the houses, lakini kwa sababu maternity tumefanya, tutaongea na nyinyi kando. I think we need additional theaters hapa Elburgon. Kwa hivyo hizo tutaongea na wewe tujue what facilities tutaweza kufanya pale. Pia mumeona pale Molo, najua mko hapa kutoka Elburgon, kutoka Molo, kutoka Turi na kutoka Mariashoni. Pale Molo Town mumeona tumefanya kazi kubwa ya cabro na drainage ili nayo Molo ikae kama municipality. Si hapo ni sawa? Na hapa karibuni hata Elburgon Town tutafanya hizo cabro works na drainage. Tuko na zile wezesha fund zenye nimewaambia muweze kushikana kama vikundi, muweze kuchukua hii pesa.
Kama enterprise fund, mkishikana kama vikundi with a very very low interest rate, na mnapata up to 200,000 muweze kufanya kazi. Mkilipa mnapewa mingi. Kama cooperatives zenyu mna apply for those funds, mnapata up to 5 million shillings at only 6% interest. Kwa hivyo nawaomba sana, badala ya zile pesa za banks, kama mko cooperatives ama enterprises, Nakuru County iko na Wezesha Fund. I have put 130 million ili muweze kuchukua hiyo pesa iwasaidie kwa biashara zenyu, lakini haitakuja without you applying. So kindly mfanye hapo, mfanye hivyo. Najua tuna shida kiasi ya mabarabara, especially zile za ndani, lakini mvua imekuwa mingi. Kama county government ya Nakuru tumeingia into an agreement ya government to government ama G2G na NYS. Kwa hivyo mvua ikipungua kidogo, mtaona kazi ya mabarabara hapa Molo constituency kona zote ikifanyika by NYS through the county government of Nakuru. Kwa hivyo hiyo itaendelea hapa karibuni. Pia pale Molo tuli rehabilitate pale bus park na tunaendelea pale na cabro works na drainage so that town ikae mzuri. Agriculture tunaendelea kuleta fertilizer so that muweze kuchukua as you continue with the short rains. Now zinakaa kama mvua inaendelea quickly hapa tuingie long, long rains, but tunaendelea vizuri. Pyrethrum within Molo sub-county, I know you do very well in pyrethrum farming. Tumepeana 1.7 million this financial year seedlings zenye zimekuwa distributed. Fisheries pia about 15,000 fingerlings zimewekwa kwa the dams around here. Kwa hivyo kazi inaendelea. Bursary wakati tena sasa umefika, sasa ni wakati wa ku fill in the applications za bursary. Kwa hivyo kama wewe ni mzazi na hauna uwezo, staki mtoto hata moja akae nyumbani kwa sababu mzazi hakuweza kulipa. Kwa hivyo tafadhali apply for the bursaries. Najua mheshimiwa MCA hapa ameongeza zake, ziko quite a good, ziko quite a high level, ziko mingi kama 10 million za hii ward. So we want to make sure that you apply na watoto waende shule. Kama pia vocational training college centers tumepatiana nyinyi wazazi 30,000 shillings kila mtoto capitation, ili muweze kupeleka watoto hizi VTC waweze kusomea umechanic, electrical courses, plumbing, mason, carpentry, hairdresser, caterer na hizo zote. So we continue to do that. So as we complete, nataka na tumesema pia completely free ni hizo ECD na hizo VTC, hizo polytechnics zote zitaendelea kuwa free. Na nikimalizia, Mheshimiwa Rais, wacha let me thank you for ile kazi umetusaidia katika ku complete stadiums around Nakuru County. Juzi hapa about 2 weeks ago, Mheshimiwa Soipan, the cabinet secretary wa defense, alikuja hapa na tumeanza kazi pale Olenguruone Stadium ili tuimalize. Na pia with the same Mheshimiwa Soipan wa defense, we are about to finish also pale Nakuru Town Afraha Stadium. Sasa Mheshimiwa Rais, pia hapa vijana ni wengi sana hii Molo, na tuko na ka stadium kenye sio kazuri sana pale Molo. So ningeomba pia kidogo kama utaweza utusaidie kidogo. It doesn't have to be a big one, but just a nice stadium where hawa vijana wetu hapa Molo wataweza kuwa na stadium katika this sub county. So thank you very much. Na nikimalizia naendelea kuwaomba you register for SHA, because that is the only way that you shall be able to take care of you mkiwa wagonjwa, na tusiendelee kuwa na harambee siku zote. Na sisi tukiwa na MCA, we are also committing kulipia 1000 indigents SHA wenye hawataweza kabisa kujilipia katika hii ward hapa, hii area hapa. Na that is in the process, so tutafanya hapo in January. Na CHPs, thank you very much for the work that you're doing. Na ni nyinyi mumetushikilia sana mashinani. Tunawaheshimu, we are very thankful for the work that you do. Kwa hivyo asanti sana. Haya, kwa hivyo Elburgon, si mnasikia kazi inaendelea? Wĩra no ũrarutwo? Inaendelea.
Kwa hivyo wakikuja huku na fitina, mnasema tunataka kufanyiwa kazi, hatutaki maneno, si ndio hiyo? Sasa wacha niwaitie the cabinet secretaries that we have, wawasalimie na waambie yao kidogo. Mheshimiwa Lee Kinyanjui, our cabinet secretary, kuja.